Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi, website ambayo inakupa taarifa ambazo zinahusiana na mambo ya ajira na namna ya kuomba hizo ajira. So hivi karibuni imekuwepo na matangazo mengi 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 ya ajira ambapo serikali yetu imeweza kutoa ajira kwa vijana. Na matangazo haya ya ajira sasa hivi uzuri ni kwamba unayapata sehemu moja. Unaingia katika ajira.go.tz, website official ambapo ajira kila siku zinatangazwa. So namna mfano hapo jana ameweza kutoa ajira zipatazo ajira 6257. Tangazo hili linakuwa linahusisha watu wa kada mbalimbali. Kwa mfano wanasema katibu sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma kwa niaba ya wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, inawakaribisha Watanzania wenye sifa kuomba nafasi 6257. Just imagine nafasi 6257 katika fani mbali mbali. So imekuwa ni neema sana kwa vijana. Fani hizo zipo nyingi. Lengo la tangazo hili si kukuonyesha au video hii sio kuonyesha tangazo, bali ni kukuonyesha namna gani ambapo utaweza kutuma hizi ajira. Humo ndani kuna fani wale wahasibu, soma tangazo hili katika linki. Kuna wahasibu, kuna madereva, kuna watu wa ustawi wa jamii, kuna watu wa kilimo, watu wa ugavi, manunuzi, watu maafisa kilimo pamoja na wale maafisa uvuvi na nafasi nyingi nyingi nyingi. Unaweza ukazisoma kwa kadri uwezavyo. Ina kurasa zaidi ya 36. So nikisema nisome moja kwa moja tangazo moja baada ya nyingine au ajira moja baada ya nyingine, tutapoteza muda. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa masharti ya ujumla, namna gani ambapo unaweza kuomba hizi ajira. Kwanza kabisa, huyu muombaji ni lazima awe raia wa Tanzania mwenye umri usizidi miaka 45. Waombaji wenye ulemavu lazima waambatanishe nakala husika. Waombaji wote waambatanishe cheti cha kuzaliwa kilicho thibitishwa na mwanasheria au wakili. Kwa hiyo katika unapoambatanisha katika mfumo huu lazima uweke vyeti ambavyo vimethibitishwa na mwanasheria. Muombaji pia aweza aambatanishe CV, yani maelezo binafsi. Muombaji lazima aambatanishe vyeti vya taaluma, na hivi vyeti lazima viwe vimegongwa muhuri wa mwanasheria. Zile za slip wala provision zote hazitakubaliwa. Waombaji walisoma nje lazima vyeti vyao viwe vimeidhinishwa na TCU pamoja na NECTA. Vile vile waombaji waliostaafishwa katika utumishi wa umma hawaruhusiwi kuomba isipokuwa kama wana kibali kutoka kwa katibu mkuu. Vile vile waombaji wa kazi ambao tayari ni waajiriwa hawataruhusiwa kuomba kazi hizi. Ni kwa mujibu wa waraka wa namba hiyo CAC 45257/01D140 wa tarehe 30 Novemba 2010 kwamba ukishaajiriwa uwezo kuomba tena. So mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 16 2024 mwezi huu huu wa Agosti. Muhimu kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi, na kwa namna gani unaambatanisha barua ya maombi lazima pia iwe imesainiwa na wewe mwenyewe mwombaji. Kitu cha msingi zaidi ni kwamba maombi haya yanatumwaje? Maombi haya yanatumwa kupitia mfumo wa Ajira Portal, ambapo kama ambapo hapo juu hiyo linki kushoto juu, I mean kulia juu, kama hapo ambapo inaweza kuonekana. Ukibofya hapo utapata maelezo namna gani ya wewe kuweza kutuma haya maombi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mfumo huu unajulikana kama portal.ajira.go.tz, ambapo ukiingia uta login kama kawaida na utaweza kuweka username yako kama ambavyo umeweza kuicreate. So until next time, shout out na subscribe kama huja subscribe ili tuweze kuendana sambamba. Until next time.